Wakulima wadogo nchini wameiomba serikali kuangalia upya namna ya kuboresha sera ya kilimo biashara ili kuwawezesha kunufaika na kilimo pamoja na kutambua umuhimu wa kundi hilo ambalo lina zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania katika uzalishaji wa chakula na ukuaji wa pato la taifa. Mwandishi wetu Robert Mayungu ana taarifa zaidi.
Azam News imeongea na baadhi ya wakulima ambao wamedai kumekuwepo na mipango mizuri ambayo imekuwa ikipangwa na serikali, huku wakidai kuwa imekuwa haitekelezeki kutokana na kuonekana kuwagawa wakulima hao katika makundi ambayo baadhi yao yamekuwa yakishindwa kunufaika na sera ya kilimo biashara.
Mimi ni mkulima mdogo, sijaweza kwenda kwenye hiyo World Trade Organization, lakini nimeona katika hiki kitu kuna kitu kilichojificha nyuma. Sisi wakulima inawezekana kwetu tukalima kama kawaida, lakini kile tunacholima kikachukuliwa kikawa kama tumepata biashara. Kumbe biashara kuna wachache ambao watazipeleka kwenye nini? Biashara za kimataifa.
Mazao sisi haturuhusiwi kutoa nje ya nchi, na kama tunaruhusiwa, angalia vikwazo vilivyopo. Kama natoka Kilombero ni mageti mangapi mpaka nafika Dar es Salaam na Kenya? Siwezi kama mkulima wa chini.
Lakini kama bei wanajipangia wao wale wanunuzi wanaokuja, kwa hiyo sisi tutakuwa hatuna faida, faida tunawafanyia wao kwa sababu wanajipangia wao biashara.
Aidha, Azam News imefika katika moja ya soko la mahindi lililopo manispaa ya Morogoro ili kujua hali halisi ya namna ambavyo wafanyabiashara na wakulima wa mazao wamekuwa wakinufaika na kilimo biashara.
Wao lazima walalamike kufuatana wanavyotarajia sivyo ilivyo. Sisi kama wafanya biashara tunatoka hapa tunakwenda zetu vijijini kununua mahindi. Kule tunakubaliana na mkulima mwenyewe mwenye mahindi yake. Tukishakubaliana kule kama debe shilingi 5,000 au 6,000, basi tunajaza lile roba kufuatana na bei tulivyokubaliana.
Azam News ikataka kujua nini mustakabali wa taifa juu ya kufanya kilimo biashara kama mataifa mengine yanavyofanya kilimo biashara hapa nchini.
Ni kama tunavyoendelea na majadiliano ni kwamba tunataka tupatiwe masoko katika nchi zao, na tayari kuna nchi nyingi tu ambazo zimeshatoa masoko kama Marekani pamoja na China wameshatoa masoko, fursa za upendeleo kwamba tunaweza tukauza bidhaa zetu na hata za kilimo bila kulipia ushuru, isipokuwa sasa tunahitaji kuwawezesha wakulima wetu waweze kuzalisha kwa viwango vinavyohitajika kule, ili kwamba hizo bidhaa ziweze kukubalika, ziweze kukidhi masharti.
Mtandao wa vikundi vya wakulima wadogo Tanzania umefanya mdahalo na wakulima kutoka maeneo mbalimbali nchini kwa malengo ya kujenga na kuimarisha uelewa wa wanachama kuhusiana na nafasi ya kilimo na usalama wa chakula katika mazungumzo yanayoendelea katika Shirika la Biashara Ulimwenguni ili kutoa nafasi nzuri ya mapendekezo na kuyawasilisha serikalini kabla ya mkutano wa mawaziri wa nchi wanachama wa shirika hilo utakaofanyika Nairobi mwezi Disemba mwaka huu. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.